Kaka, mambo?
Poa, habari yako?
Safi, mzima.
Salama, vipi?
Eti upo na nani hapo?
Ah, niko peke yangu nawahi, nimechelewa, nimetoka nawahi nyumbani sasa hivi.
Ah, samani.
Eh, ndio.
Unajua kakangu, mtaa umepoa, hauna hata wanaume yaani ninavyoona. Sasa sikiliza kakaangu.
Eh.
Kwanza umependeza.
Ah, kawaida. Sio jana natoka kazini na wewe nyumbani sasa hivi. Sema ongea haraka haraka maana nawahi nyumbani nishachelewa sasa hivi nawahi familia.
Ah, sawa. Unai familia?
Yeah.
Nasikia mwenzako hapa niende hapa nimebanwa. Sijafanya mapenzi muda mrefu. Sasa sijui utanisaidiaje. Lakini samahani, lakini nimebanwa kweli. Yaani hamna hata mwanaume mtaani nilomuona. Naomba unisaidie. Yaani nimebanwa, naomba unisaidie kweli. Sijafanya mapenzi muda mrefu.
Dada yangu, angalia watu ambao unakutana nao na watu unawapa hizo taarifa zako dada.
Ndio.
Hem, kuwa serious bwana.
Ndio mimi najua kakaangu, ila naomba unisaidie. Naomba kweli, hamna mtaa wote umezunguka, hamna hata alafu mimi nimebanwa kishenzi na yaani na miaka 2 sijafanya mapenzi kakaangu, naomba unisaidie. Hapo nyuma kuna guest hapo nyuma, mimi hata nitalipia mwenyewe, nitalipia muda wako na kuomba. Nakuomba kakaangu.
Ah, dada yangu uko serious au unazingua?
Mimi nipo serious, hamna shida. Yaani mimi nipo serious kwa kila kitu kakaangu, naomba. Yaani naomba kweli, hapa nimebanwa kishenzi yani.
Sasa sikia basi nikwambie. Ah, mimi nilikuwa nawahi nyumbani hapa, nawahi familia sawa eh?
Mm.
Ah, sasa maana nyumbani nilikuwa nishatoa taarifa kwamba narudi. Eh, ngoja basi nijaribu kuongea na mke wangu hapa nimdanganye sawa eh? Ila uwe serious.
Basi sawa. Mimi nipo serious kakaangu, wewe twende. Fanya haraka basi, maana hapa mimi hata sielewi hapa.
Nyamaza sasa, mke wangu atasikia. Sipigie mke wangu hapa.
Haya, Haya basi ongea naye.
Eh, wife.
Mme wangu, umeshatoka kazini?
Ah, nilikuwa natoka tayari lakini sasa nimetoka ila bahati mbaya nimetoka tu hapa alafu bosi ameniambia kwamba anakuja ofisini, kwa hiyo akanambia nimsubiri. Kwa hiyo nimekupigia ili kwanza nikuombe samahani kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Usije ukajisikia vibaya mke wangu.
Usijali kipenzi, jitahidi uwahi kurudi.
Ah, ndio, usijali. Yaani baada tu akisha kufika bosi hapa, maana ameniambia kama dakika kama lisali moja tu atakuwa ashafika. Kwa akifika tu hapa mimi nitakachokifanya nitawasha gari chapu tu nyumbani hapa. Usijali mke wangu.
Aya, bye.
Ah, asante mpenzi wangu, nakupenda eh.
Basi twende basi, usijali. Ondoke bana. Tupitie maana gesti ipo si upo kwa pale nyuma eh.
Ah, sasa sikiliza basi nikwambie. Ah, hizo gesi za nyumba hizo ni za kawaida. Mimi swala la gesi usijali, mimi nitalipia, nitatoa pesa yangu. Kuna gesi ambayo iko mzuri sana hapo, sawa eh? Nitakupeleka utaenda kuenjoy, sawa eh?
Kweli? Jamani kaka.
Eh, basi twende basi, au tupite hivi kidogo, sawa?
Kweli eh? Tayari. Ah, sikia sasa. Bana samani. Si bana tulikuwa pale tuna shuti, nilikuwa na samani, nimekuona tu umependeza kakaangu. Tulikuwa tu tuna shuti, nimekujaribu samani.
Asili ya Mtanzania blaza, ukifanya vizuri hauvumi, na ndio mimi sivumi kwa sababu nafanya vizuri.
Yaani ukifanya vizuri,
Yaani ukifanya vizuri hauvumi. Ili uvume ufanye kitu ambacho kitawachukiza watu, kitu kibaya ambacho hakina maadili, hakina malengo wala hakina plani katika jamii. Lakini sisi tunafanya vizuri hatuvumi, hatuonekani blaza.